Naitwa Ayubu Kamwaga, natoka ushirika wa wafugaji nyuki Kibondo kwa maana ya UKI. Lakini hapa nipo kuiwakilisha taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya ApiSupport, ambayo ApiSupport inajishughulisha na maendeleo ya ufugaji wa nyuki nchini Tanzania. Sasa katika mradi huu wa BEVAC, sisi kama wafugaji wa nyuki, huu mradi umekuja kutufundisha ni namna gani ambavyo tunaweza tukaongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya nyuki. Hapo mwanzo tulidhani ya kwamba ufugaji wa nyuki ni kazi ya wazee, lakini kutokana na mradi huu tumejikuta ya kwamba huu mradi unakusanya rika zote, wanawake, vijana, wazee, walemavu, wote wanahusika katika mnyororo huu wa thamani wa ufugaji wa nyuki. Lakini mradi huu wa BEVAC ulitupatia mafunzo ni namna gani vipi ambavyo tunaweza tukafanya biashara ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ilionekana kwamba ili tufanye biashara namna hii lazima biashara iwe bora kwanza, lakini pia uwe umeandikishwa kiserikali, uwe na nyaraka zote zinazokutambulisha kwamba wewe ni mfugaji wa nyuki na uwe umethibitishwa na asali yako iwe ya viwango vya kutosha. Tutafikaje huko sasa? Ni kwa njia hii ya huu mradi ambao bado unaendelea kutoa mafunzo kwa wafugaji wa nyuki. Na sisi kama wafugaji wa nyuki tuko tayari kupokea maelekezo, mwendelezo wa maelekezo. Lakini kabla ya mradi huu haujaja, tulikuwa na mradi mwingine ambao unaitwa BTC. BTC huu mradi kwa kule kwetu Kigoma umedumu kwa kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo ule mradi ulifanya kazi vizuri, na huu mradi sasa umekuja kupokea yale ambayo sasa yalibaki hatujafundishwa. Hiyo ndiyo faida ambayo tumeipata kutokana na mradi huu wa BEVAC.
Kwa majina naitwa Catherine Peter, ni katibu wa Jukwaa la Wafugaji Nyuki Tanzania, kwa Kiingereza ni Tanzania Beekeeping Development Organization, kwa kifupi naitwa TABEDO. Mradi wa BEVAC umesaidia kwanza, cha kwanza kabisa BEVAC wameingia mashirikiano na Jukwaa la Wafugaji Nyuki kwa ajili ya kuwezesha vitu mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, mambo ya msingi ambayo tumeendelea kunufaika nayo ni mradi wa BEVAC umeendelea kuwezesha TABEDO kushiriki kwenye maadhimisho ya vitu mbalimbali yanayolenga kusaidia sekta hii ya ufugaji nyuki kama Sabasaba na matukio mengine ambayo yamepita. Kwa hiyo kupitia ushiriki huo imeendelea kusaidia Jukwaa la Wafugaji Nyuki kusajili wanachama wake kwenye mfumo ambao ndio tunautumia kwa sasa. Lakini pia kupitia mradi huu TABEDO imeendelea kujitangaza na kujulikana kwa wanachama na wadau wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani. Pamoja na hayo, mradi wa BEVAC umeendelea kuwasaidia wafugaji nyuki na kuwawezesha kwenye vitu mbalimbali kama elimu ya vifungashio na jinsi ya kuweza kufungasha asali zao vizuri ili waweze kuzalisha asali ambazo ni bora, ambazo zinakidhi kwenye soko la kimataifa. Mwitikio kwa ambao wapo kwenye viunga hivi vya Sabasaba wamekuja kwenye banda letu kuchukua vitambulisho vyao, lakini pia tumeendelea kusajili wanachama wapya ambao wengine wameendelea kupata vitambulisho, lakini wengine ambao hawako kwenye eneo hili kwenye Sabasaba wameendelea kuwasiliana na sisi ili waweze kupata vitambulisho vyao. Kwa wanachama au kwa walioshiriki kwenye banda hili la asali, wameendelea kuuza bidhaa zao na kukutana na baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanahitaji kununua asali na kufanya biashara na wadau wa ufugaji nyuki nchini.